Yeah.
Kuna vipaji ambavyo vilikuwa vinatoka MJ Records. Sasa sijajua ilikuwa ni plan ama ilikuwa ndo imetokea tu. Mfano, kulikuwa kuna characters kwenye rap game. Tuliwapata Wagosi wa Kaya, tulimpata Masai, Mr. EBBO, Mr. Ebo RIP, tulimpata John Walker, tulimpata Last Lion, ambao walikuwa wanakuja na character tofauti, kwa mfano ya Kimasai, ya Kigosi, unapata mwingine kama Mlevi hivi, Ndugu Sulikucho.
Yeah.
Hizi characters zilikuwa zinakuja vipi? Like ulikuwa unaziibua vipi?
Naomba niseme hiyo heshima naomba nimpe yule alikuwaga CEO wangu, manager wa MJ Records. Yeye na Ludigo walipatana sana na wakapenda sana.
Yeah.
Kwanza alikuja Mr. Ebo, ndo tukafanya album ya Mr. Ebo pale MJ Records.
Yeah.
Baada hapo the next thing ndo Ludi na my CEO, they came to me na hiyo idea ya Wagosi. Mi sikuipenda, naomba niseme ukweli.
Kweli eh?
Mwanzoni I was like, nilikuwa nimeshazoea kufanya kazi na watu kama Kwanza Unit, kina Diplomats, yani serious, serious MCs kwa ufupi, serious MCs.
Yeah. Yeah.
Nikaona mbona hii kama lebo itaonekana kama rap cartoon.
Yeah.
Mara Ebo, mara Wagosi, mara msanii wangu wa hip hop wa kulia, mara msanii wa hip hop mlevi.
Eh. John Walker. Yeah.
Nikamwangalia yule CEO nikamwambia, bwana, hii vision hii, yani actually nimependa ulivyoiweka.
Vision hii ikoje?
Yani hii vision ilikuwa iko tofauti na ile ambayo mimi nilikuwa nayo.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka yani ile
Serious.
serious. Lakini akaniambia, bwana, embo ngoja tu tujaribu. Bro. Ha. Wagosi yo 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 yo.
Numbers zikakusurprise.
Msanii, yani group au wasanii wa kwanza kuwasign MJ ndo walikuwa wao, ambao ni, yani tulipiga hela.
Za hatari.
Ile album iliuza for over a year and a half. Kila wiki mdosi anasema bana, njoni mgonge kopi, njoni mgonge.
Gonga kopi. Yeah.
Miezi 6, mwaka. Walitua for over a year, hawajarudi nyumbani, hata kurudi da wala kwenda kwa
Jamaa ikabidi wakuvue gari ambayo ulikuwa unaitumia.
na walivyotoka kwenye hiyo ndo hizo siku hizi wanaita sijui chaka chaka tu chaka ile.
Eh.
Walirudi na hela, ndo hiyo wakanivua ile BMW. So kwa wadosi tu tulitengeneza hela nyingi sana.
Yeah. So ikabidi shift mind yako.
Sasa ndo maana nasema nawapa heshima. Alikuwa anaitwa John Blass.
CEO.
Ni ndugu yangu kabisa, mtoto wa mama mkubwa.
Okay.
Yeye ndo alikuwa CEO. So big up to John Blass and of course Ludigo.
Yeah. Yeah.
Because hiyo ilikuwa ni vision yao. Sema mimi baadaye nikawa tu na support kama owner wa label.
Wa label, yeah.
Sasa ndo wakaja wale wengine sasa. Mara ninatetewa mlevi, mara mtu analia, zote zikawa, yani zilikuwa zinauza vizuri sana.
Ziliondoka.
So MJ made as a record label made good money. I'm talking about really really good money.
Yeah.
Kuanzia Wagosi. Kwa hiyo hao wote hao rap walikuwa wanaanza kusema kwamba sijui ni rap fulani hivi katuni.
Yeah.
They made me a lot of money. Kwa hiyo nawaheshimu wote mpaka leo.